Kukosa maarifa.
My people are perishing because
Kitabu cha Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6.
Hosea.
Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6. Fungua Biblia yako hapo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Soma haraka haraka hapo na kila mmoja afike mahali hapo. Hosea anasema watu wangu.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Rudie tena tafadhali.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
Ndio.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Hebu sema kwa kuwa umeyakataa maarifa.
Because you
Sema tena kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
deny of knowledge,
Na soma.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Ndio. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
rejoice Lord by many classes.
Hosea nabii.
Hosea the prophet.
Nabii huyu kila mtu akimsoma ni nabii wa ajabu sana.
This is a very wonderful prophet.
Miongoni mwa mitihani ambayo yeye alipewa,
Among the tests that he passed,
watu wengine hawakupewa.
others were not given.
Hosea miongoni mwa wale manabii wadogo wadogo,
Hosea, among the small prophets,
vile vitabu vya manabii wadogo wadogo,
those books of the small prophets, but
lakini mtihani wake ulikuwa mkubwa kuliko watu wengine.
exam were more than the other prophets.
Na hapa anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
And he said, my people are destroyed because of the lacking of the knowledge.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa ya Bwana, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani.
You reject the knowledge of the Lord, I reject you, not be priest.
Sio wewe tu, mpaka watoto wako hawatakuwa na kibali, kwa sababu wewe umeyakataa maarifa ya Bwana.
Not you only, including your children, never having a favor, because reject the knowledge of the Lord.
Maarifa ya Bwana, hilo neno lenyewe maarifa.
The knowledge of the Lord. The word knowledge.
Maarifa ni neno la Kiarabu.
Knowledge is the Arabic word.
Kiingereza tunasema competence. Na hayo maarifa tunasema ni lile jambo ambalo linaweza likamsaidia mtu
Mahiri. This knowledge, the thing that is, may help someone
aidha kumtoa kwenye changamoto, ule uwezo, ule ujuzi unaoweza kumtoa mtu kwenye changamoto, au kugundua jambo au kufanya jambo.
to take from the challenges, the ability and the competencies. That may take someone from the challenges, or to acknowledge someone, or to do something.
Aidha anaweza akawa amepata elimu au akawa na uwezo huo kwa kuzaliwa.
Either he got education or ability to be born in it.
Ndio tunasema hilo neno ni maarifa.
That is the knowledge.
Mtu huyu ana maarifa,
The one has knowledge.
anaweza akapata maarifa haya kwa njia ya elimu, kwa maana ya kusoma,
He may get that knowledge through education to get school,
au wengine pia wanapata maarifa
or other may get it knowledge
kwa sababu ya mahangaiko ya duniani, kwa sababu dunia yenyewe pia ni shule.
because of struggling in this world. The world also the school.
Hebu sema dunia ni shule.
Say the world is the school.
Kwa hiyo duniani pia unaweza ukayapata maarifa ambayo yanaweza kukusaidia
So also in this world, you may get knowledge that may help you sometimes to know something, or to be
wakati mwingine kugundua jambo au kutoka kwenye changamoto au kufanya jambo ambalo lisio la kawaida.
do something that is not normal.
Haleluya.
Hallelujah.
Hosea alifahamu watu wanahitaji maarifa, na watu wakikosa maarifa wataangamia.
Hosea knew that people need knowledge. When they lack knowledge, they may be destroyed.
Maarifa anayoyaongelea Hosea, anaongelea maarifa ya Bwana.
What he talked about knowledge, he's talking about knowledge of God.
Mtu akiwa na maarifa ya Bwana ana ufahamu, na akiwa na ufahamu anakuwa ni mtu imara, na ukishakuwa mtu imara ni rahisi pia kupambana na magumu, kupambana na changamoto na vitu vya dunia, na kila jambo ambalo linaonekana kuwa ni changamoto hapa duniani inakuwa ni rahisi kushindana nao kwa sababu una maarifa.
When one has knowledge of God, may has knowledge. When has mind, he's very strong. When you be very strong, very easy to fight for the difficulties, with the challenges and the other things in the world. And everything that is be seen challenge in this world. Very easy to fight with it because you have knowledge.
Hebu sema maarifa.
Say knowledge.
Maana yake pasipo maarifa Ni rahisi mtu kuangamia.
Without Very easy to be destroyed.
Ni rahisi mtu kuangamia.
Very easy to be destroyed.
Na unajua Hosea anaeleza kwa habari ya maarifa ni kwa sababu yeye pia alikuwa nayo.
You know that. Hosea knowledgeable knowledge because he has it.
Ukisoma Hosea sura ile ya kwanza
We'll read the first chapter of Hosea and second chapter of Hosea.
na Hosea sura ile ya pili, Hosea anaambiwa
He has been told,
nenda ukaoe kahaba.
go and marry the
Kahaba.
prostitute.
Kahaba ambaye
The prostitute who,
ukimfikiria na nabii ni vitu viwili tofauti.
when you think with the prophet, two distinct things.
Nenda kwenye danguro, nenda kachukue kahaba.
Go on there, go and take prostitute.
Yule kahaba akazaa naye mtoto wa kwanza, kahaba akazaa naye mtoto wa pili, kahaba akazaa naye mtoto wa tatu.
He bore first the second baby, bore the third baby.
Na mara baada ya hapo yule kahaba akaondoka.
After that moment, then that prostitute went.
Sema amen.
Say amen.
Sura inayofuatia ya pili, Bwana anamwambia nenda kamchukue tena huyo kahaba, kwa sababu ameposwa na mtu mwingine, amechukuliwa na mtu mwingine.
The second chapter, told, go and take again the prostitute. Because it's been taken other person. It's been taken with other person.
Safari hii pia usiende kumchukua kule, kamtolee na fedha.
This now. Don't go take free.
Kwa hiyo Hosea anakwenda tena kwa mara ya pili, anamchukua kahaba.
Give it to money. He went second time. He took the prostitute.
Kama kuishi na mwanamke mwingine wa kawaida tu ambaye sio kahaba ni kazi ngumu.
You have to live with a normal woman who is not prostitute. Very difficult.
Vipi kuishi na kahaba?
How about prostitute?
Ndio maana anaongea habari ya maarifa.
That why about knowledge?
Maarifa alikuwa naye, aliweza kuishi na kahaba na bado
He has not to live with the prostitute after that moment.
hata alipomfanyia vitu vya ajabu alikuwa na hekima ya kumfuata, akamnunua kwa fedha na bado akarudi kuishi naye tena.
Though he's done a lot of things, he was having his wisdom to follow him. Then live with her again.
Ingawa ilikuwa maelekezo ya Bwana, pamoja Hosea ni nabii, lakini bado alikuwa mwanadamu kama wanadamu wengine.
Though he's social Lord, though he has a prophet, he was not like other human beings who may live with the prostitute in the normal situation.
Nani anaweza kuishi na kahaba katika hali ya kawaida tu? Ukiambiwa huyu ni kahaba, hakuna mtu anayetamani kuishi na mwanamke ambaye ana wanaume wengi.
When told that this is a prostitute, no one may like to live with it.
Hakuna mtu anayetamani kitu cha namna hiyo, lakini bado kwa maarifa aliyokuwa nayo Hosea aliweza kuishi na kahaba.
No one may like it. Still, by knowledge that he has, Hosea sustained to live with the prostitute.
Mungu ni mwema.
God is good.
Hapo sio jambo la kawaida, hapo ni swala la hekima ya kimungu na maarifa ya kimungu.
That is not a normal thing. That is the matter of wisdom of God and the knowledge of God.
Ndio maana wakati mwingine ukishindwa kuishi na mwanamke huyo wa kawaida ambaye ni mstaarabu tu,
That's why when you fail to live with a woman, the normal that is very humble, the world will surprise with you.
dunia itakushangaa. Wenzako wanaishi na makahaba na mambo yanakwenda, na amani inapatikana na faraja inapatikana, na kahaba anatulia.
Other live with prostitutes are going, and peace is brought, the comfort is brought, and prostitute is settled.
Sembuse huyo ambaye hana tabia hizo, ni chache tu ambazo yuko nazo.
Otherwise, everyone is not having that. Very small that he has.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Maarifa yanaweza kukufanya ukaishi popote.
Knowledge may make you to live everywhere.
Maarifa yanaweza kukusaidia ukashinda vita.
Help you overcome the battle.
Hatushindi vita kwa namna ya kawaida.
You cannot overcome the battle by the normal situation.
Ili uweze kushinda vita, lazima uwe na maarifa ya vita.
You have to overcome the battle. You must have the knowledge about the battle.
Siku moja nimewahi kuambia hapa, ukimjua Mungu, omba neema pia ujue na adui yako ili uweze kumpiga vizuri.
I told you one day, when you know God, the must to know so I can fight well.
Kila vita kupigana nayo ni maarifa.
Every battle is knowledge.
Kama maarifa yanakosekana,
If there is no knowledge,
basi hata uwezo wako wa kupambana ni mdogo.
even your ability to fight is very low.
Kila eneo ambalo unalizungumzia wewe hapa duniani linahitaji maarifa ya Bwana.
Every area you think about this world needs the knowledge of God.
Ukiwa na maarifa ya Bwana, utakuwa na uwezo mzuri wa kufanya biashara.
When you have knowledge of God, you can do business.
Nitakwambia hapo mbele maarifa yanapatikana.
I will tell you how you can get it.
Ukiwa na maarifa ya Bwana, utakuwa na uwezo mzuri wa kuishi na familia yako.
If you have knowledge of God, you may live well with your family.
Ukiwa na maarifa ya Bwana, utakuwa na uwezo mzuri wa kumiliki vitu hapa duniani, kwa sababu vingine tunamiliki.
When you have knowledge of God, you may possess all things in this world. Because other things we possess, other anointing come because having knowledge in the mind.
Upako mwingine unakuja kwa sababu ya kuwa na maarifa kichwani. Maarifa pia ni sehemu ya upako kwenye maisha.
Knowledge is the part of the anointing the life.
Ukiwa na maarifa ni kama vile Mungu amekuongezea nguvu ndani yako.
When you have knowledge, God added power in you.
Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kumiliki vitu vingine kwa maarifa ambayo Bwana amekupa, kwa sababu sio kila eneo, sio kila eneo, sio kila eneo, sio kila eneo litahitaji utumie nguvu.
You may possess things. I know that God gave you. Not everywhere. Not everywhere. Not every area. Not in every area. May need you to use power.
Kuna eneo litahitaji utumie maarifa.
Some may use knowledge.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say again amen.
Hata kiongozi anapaswa kuwa na karakta Za namna nyingi, tabia za namna nyingi, namna ya kuongoza.
Even the leader Should have these characters. The way to lead may have to lead like a diplomatic man.
Anapaswa awe anaongoza kama mwanadiplomasia. Kuna wakati anatakiwa aongoze kama dikteta.
He may lead like a dictator.
Kuna wakati anatakiwa kuongoza katika mfumo wa siasa kabisa kidemokrasia.
He may lead in the politics of democracy.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata familia yako pale makazi kwako, watoto wako, kuna wakati utakuwa mkali, maanake umekuwa dikteta kama mtawala.
Even in residency, you may be very harsh. You become a dictator. Like
Lakini kuna wakati utakuwa ni rafiki, friend.
sometimes you be a rafiki.
Unaruhusu diplomasia itawale pale, unaongea na familia yako kirafiki kabisa.
You are diplomatic in your house. Speaking very friendly.
Sema amen.
Say amen.
Sasa vitu vyote hivyo mpaka uwe navyo, lazima uwe na maarifa kichwani.
All the you have, you should have knowledge in your head.
Mgeukie mwenzako, mwangalie usoni,
Turn to your neighbor and look at the face.
mwambie tunaangamia kwa kukosa maarifa.
We're destroyed by lacking knowledge.
Mwambie maarifa tu.
Say him to him, knowledge.
Mshike mkono, mwangalie usoni,
Hold in your hand and you look at the face.
mwambie hata ule ugomvi wa familia,
Even the fighting in the family,
maarifa madogo madogo tunakosa.
we lack the knowledge.
Mwambie hata vita zingine za kiroho, za kibinadamu, maarifa madogo madogo tunakosa.
Even the spiritual battle of the human beings, that we lack in knowledge is.
Mwambie ni maarifa tu.
That is the knowledge.
Mwambie hata kupambana na adui, wakati mwingine shetani ameweka kambi, ni maarifa tu madogo madogo.
Even to fight with the enemy. Sometimes someone put camp. That is a small knowledge.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Rejoice, Lord, by your many clubs.
Mungu ni mwema kila wakati.
God is good all the time.
Ni maarifa tu,
It's only knowledge.
maarifa tu.
Only knowledge.
Maanake kama yasipokuwepo, mtu ataangamia.
Someone may be destroyed.
Kuna tofauti kati ya maneno haya, ujinga na upumbavu.
There are difference between two ways. The ignorance and the foolishness.
Amen.
Amen.
Upumbavu ni kama kipaji,
Foolishness like
yaani ni kama vile mtu akishakuwa mrefu ni mrefu, akishakuwa mfupi ni mfupi, haibadiliki.
when someone be taller is taller. When it's short is short. It is never changed.
Huo ni upumbavu.
That's the foolishness.
Sema amen.
Say amen.
Na ujinga ni kukosa tu maarifa juu ya jambo fulani.
And ignorance, lacking knowledge about something.
Mtu ambaye ni mjinga kichwani
The one who is ignorant in the head, when is given knowledge, the full ignorance left, he becomes someone with knowledge.
akipewa maarifa, ujinga unamwacha, anakuwa ni mtu mwenye maarifa. Mpumbavu huyo ni mtu ambaye hawezi kubadilika.
The foolish, that could never change.
Yaani kama vile ikishaandikwa wewe ni mweupe ni mweupe, mweusi ni mweusi, ni kama kipaji hakibadiliki hivyo hivyo tu.
If it is written that you're white, dark it is dark. It never change.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa sitamani wewe uwe na tabia ya kuwa kama kipaji,
So now, I don't want to be like you,
kwamba kutokuelewa ni kipaji chako,
that not understand like your gift.
kutokubadilika ni kipaji chako. Shida ni pale hautopata maarifa. Ndio ukipata maarifa, jifunze kuonekana au kujionyesha kwamba umebadilika, una kitu kipya.
When given the knowledge, show that you have been changed. You have new thing.
Wewe sio mtu yule yule.
You are not the same.
Kama una maarifa na bado unaishi maisha yale yale,
If you have knowledge, still live the same life.
wasomi wanakutafsiri una upumbavu kwenye kichwa chako,
Educated people think that you are wasting your You are not taught.
haufundishiki. So una upumbavu wa kiroho wa kukosa maarifa.
Your foolishness of lacking knowledge.
Lakini mtu akisema una ujinga, hilo sio tatizo sana, kwa sababu ujinga unabadilishika.
When someone says that you are ignorant, that's not a trouble. Ignorance may change.
Lakini mbaya zaidi, mtu akisema una upumbavu fulani kwenye kichwa chako,
The problem when you have become having foolishness, you have not to change.
maana wewe haubadiliki. Geukia mwenzako, mwambie chagua neno moja basi kati ya haya.
Tell your neighbor, you have to change among these words.
Mwambie tena chagua moja.
Choose one among these.
Mwambie umekubali upumbavu, umekubali ujinga.
You accept ignorance or foolishness.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Add many clap to Jesus.
Hebu piga hatua pale mbele.
Let us step on.
Andika sasa.
Right now, how we can get knowledge?
Tunawezaje kupata maarifa? Ni kwa namna gani unaweza ukapata maarifa?
How we can get knowledge?
Namba moja, maarifa yanakuja kwa kuvisoma vitabu.
By reading the words.
Kuvisoma vitabu.
By reading the words.
Kwa kuvisoma vitabu.
By reading the words.
Kama si msomaji wa vitabu,
If you are not reader of the books,
basi sio kategemea kwamba utaondoka
don't think that you will live
Kwenye changamoto ya ujinga wakati mwingine ulio nao.
The challenge of ignorance that you have.
Maarifa yanapatikana kwa kujisoma vitabu.
It is brought through
Kwa vitabu ndio tunapata maarifa.
books you get knowledge.
Tuna kitabu hiki Mungu ametupa kinaitwa Biblia.
We have a book that is called Bible.
Biblia ziko katika matoleo tofauti tofauti.
There are books coming from every type of editions.
Iko Biblia ya Kiswahili,
There are Swahilians, there are British, there are Ngoni, there are Matengo, there are Ndendeule, there are Nyakyusa, like that.
iko Biblia ya Kiingereza, iko Biblia ya Kingoni, Biblia ya Kimatengo, Biblia ya Kindendeule, Biblia ya Kinyakyusa, Biblia ya Kimatumbi, ya Kichaga, hivyo ziko za aina nyingi.
There are several kinds of Bible.
Mara ya kwanza Biblia iliandikwa kwa Kiebrania,
Hebrew,
maana wao ndio watu waliopewa neno.
the one who given the word of God,
Baadaye zikatafsiriwa kutoka kwenye hizo lugha tatu, Kiaramaiki, Kiebrania, Kigiriki,
then interpreted from those three, like Hebrew and the Greek,
kuja kwenye Kiingereza.
came to English language,
Kiingereza tukaja kwenye lugha yako Kiswahili.
came to Swahili language,
Na wewe naye ukaona sio mbaya uende kwenye Kimatumbi ulicho nacho.
then to the Matumbi language.
Neno linapotafsiriwa maana pia inabadilika.
When the word interpreted, the meaning also may change.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kama unakuwa sio msomaji wa vitabu,
If you are not a reader of the books,
uwanja wako wa maarifa ni mdogo.
your field will be very small.
Katika hali ya kawaida tu,
In the normal circumstance,
kama unahitaji uwe na maarifa makubwa ya kuimba tenzi,
you need to have not to think high.
lazima kitabu cha tenzi ukisome, tenzi kae kichwani.
You have to read the hands and stick in the mind.
Kama unahitaji maarifa haya katika hali ya kawaida, kama unahitaji maarifa kwa habari ya neno la Mungu, unapaswa kusoma Biblia na ikae kwa wingi ndani ya kichwa chako,
If you need this knowledge, in the normal circumstance, need knowledge about the word of God, you need to read Bible to stay in your head.
Mwanzo mpaka Ufunuo,
Genesis to Revelation, not to only once.
sio mara moja. Kila mwaka unapaswa kuisoma na ukaimaliza.
Every year to read from the beginning to the end.
Kama na miaka 50, basi angalau mara 30, mara 10 huo umeshaimaliza.
If you are 50 years, until 30s or to 10, it may end.
Kwa idadi ya miaka inavyokuwa mingi, basi ndio uwe na upeo mkubwa wa Biblia.
The more you age, be wise about Bible knowledge.
Amen.
Amen.
Bado hapo utakuta vitabu vidogo vidogo vya imani
Also, there are faith books.
ambavyo waandishi wanaandika.
The writer may write.
Kama hujaimaliza Biblia, lakini kama una uwezo wa kuvisoma vitabu, wewe huna maarifa madogo, maarifa yako ni makubwa, na nitakuonyesha faida zake, nitakuonyesha na athari zake.
Reading the books. If you are able to read the books, you now very small, you are very, very great. I will show the benefit of it. I show the effects.
Kuna mambo mengi sana ambayo wakati mwingine ungeyagundua pasipo kuhubiriwa,
There are things that sometimes you may need before without be preached here.
kama mwenyewe ungekuwa ni mtafutaji wa maarifa.
You may seek yourself from the knowledge.
Kuna maneno mengi sana kwako yasingekuwa mageni.
There are several ways. It may not be very strange.
Tunategemea kwa mshirika na miaka miwili, mitatu, minne, ugeni kwake uwe ni mafunuo tu.
We expect that. Remember, for 3 to 4 years. It's not be a mere revelation.
Hebu sema mafunuo, sema tena mafunuo, sema kwa sauti mafunuo.
Say revelation. Say again revelation. Say again revelation.
Tunatarajia kwa mtu ambaye yuko ndani ya kanisa miaka miwili mitatu, kitu kipya kwake kiwe ni mafunuo, kwa sababu mafunuo ndio huwa hayana kitu ambacho kimekuwa kama constant,
We expect it. One in the church, 2 to 3 years, the new thing to him or her to be only revelation. Because revelation may not think something constant.
kinabadilika kulingana na Roho anasema nini, anataka nini, lakini neno linabaki kuwa lile lile.
It is changing according to what the Spirit says. Need what? But the word stay the same.
Ufunuo ndio unaobadilika.
Revelation is only changing.
So tunatarajia kama ni mtu wa kutafuta, manake unaingia nyumbani mwa Mungu ukisema neno hili nilishakutana nalo, nasubiri Mungu atakuja na ufunuo gani siku ya leo, nasubiri Mungu atafunua kwa namna gani siku ya leo, nasubiri Mungu katika hili neno amekusudia kuleta nini kwenye maisha yako.
We expect that if you seek the word, you need the house of God. Say, I already meet with this word. I wait God will come with the revelation this day. I wait God will reveal in which kind of. I wait God to give what in my life.
Lakini ilivyo leo, mtu anapoingia nyumbani mwa Mungu, ufunuo ni mpya, neno ni jipya.
The way it is today, when someone enters the word of God, the new revelation, the new wedding.
Hello.
Hello.
Geukia mwenzako, mwangalie usoni,
Turn to your neighbor and look at his face.
mshike mkono,
Hold it with your hand.
mwambie unakuja nyumbani mwa Mungu,
Take that you came in the house of God.
Neno ni jipya, ufunuo ni mpya, kila kitu ni kipya, na wakati Biblia uko nayo.
The word is new, the revelation is new, everything is new. And you have earnest to come with it.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add a clap to Lord Jesus Christ.
Kuna siri nyingi zimefichwa,
There are secrets hidden. We do not know
hatuzijui kwa sababu sio wasomaji wa vitabu.
because we are not a reader of the books.
Hatuzijui kwa sababu sio wasomaji wa vitabu.
We don't know them because we are not reading.
Kitabu cha Danieli sura ya 9.
The book of Daniel chapter 9.
Fungua pale Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Open Daniel chapter from the first line to the third line.
Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 70, na wao wenyewe wakarelax, wakasema tunastahili kukaa hapo utumwani katika miaka hii. Lakini Danieli alikuja kuigundua siri ambayo ilikuwa imejificha na ilisemwa na nabii Yeremia miaka ya nyuma, miaka ya nyuma ya nyuma iliyopita, zaidi ya miaka 70 iliyopita.
Daniel knows the secret that is hidden. Told Jeremiah, the past years, all 70 years back, Jeremiah prophesied the general will go to the I will stay 70 years.
Yeremia alitabiri taifa la Mungu litakwenda utumwani na litakaa utumwani miaka 70, na mara baada ya miaka 70 nitaipiga Babeli na wafalme wake, taifa langu litarudi kwa ushindi.
After 70 years, I smite Babel, and my nation come into victory.
Lakini watu hawana maarifa hayo.
Not having victory.
Hakukuwa na mtu mwingine yoyote aliyejua hiyo siri zaidi ya Danieli.
There is no one who knew the secret of the Daniel.
Soma.
Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ndio.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Ndio. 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 Mimi Danieli. Hebu sema kwa kuvisoma vitabu.
See, by reading the books, I, Daniel, by understanding the books.
Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Sema tena kwa kuvisoma vitabu.
Second, by understanding the books.
Sasa toa hapo jina la Danieli, weka jina lako.
Remove Daniel, put there your name.
Sema mimi, taja jina lako.
Say, I, mention your name.
Mimi. Mimi.
Say, I.
Rudia tena mimi.
Repeat again, I.
Unaendelea kwenye hilo jina. Mimi.
Say, I.
Mimi nasema mimi Mapunda kwa kuvisoma.
Say, I, Mapunda. By understanding the books.
Endelea kusoma.
nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu,
Ndio. Ukiwa wa Yerusalemu,
Desolation of Jerusalem.
yaani miaka 70.
yaani miaka 70.
Mstari wa 3.
Ndio.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Ndio. Shangilie Bwana kwa makofi.
Rejoice God by in the class.
Maana yake ni kwamba taifa la Mungu lilikuwa ukiwa miaka 70.
The meaning is that the nation of God desolated 70 years.
Kama Danieli asingesoma vitabu, lingekaa zaidi ya miaka 70.
Daniel not understand the books may stay more than 70 years.
Kuna wakati Mungu anatamani kukutoa kwenye jambo fulani,
Sometimes God may wish to take you from that trial
lakini kwa sababu wewe umekalili katika njia moja tu,
because you are craving for the one path, only path.
moja tu, Biblia itasomwa na prophet atakuja kutufundisha.
The Bible is read by a prophet, may come and preach to us.
Kwenye Biblia hii
In the same Bible,
kuna maneno mengi, lakini kila unayemuona hapa duniani ana mstari wake wa kumtoa kwenye changamoto.
there are many ways. Whoever sees this world have a line to take him from his challenge.
Yaani kuna neno lake ambalo akilipata na msiba wake umekwisha, huzuni yake imekwisha, mapito yake yamekwisha.
There is only when he got it, and the funeral will be ending, the sadness will be ending, the suffering will be ending.
Kila mmoja ana neno lake kulingana na changamoto aliyo nayo.
Everyone has his own way according to his challenge.
Sisi wanatheolojia tunasema kama una changamoto, pata neno kulingana na changamoto uliyo nayo, alafu tafuna lile neno, atamia lile neno mpaka uone matokeo yanatokea.
If you have challenge, get a word according to the challenge you have. Then how it is, stay on it. And that word of God, hallelujah.
Sasa hauwezi kutafuna kitu ambacho hujapata.
You can't,
Hata ng'ombe anatafuna majani aliyopata.
even the cow may get the grasses.
Kwa kila mmoja ana neno lake.
Everyone Own way in the Bible.
Ndani ya Biblia. Kila mmoja na la kwake.
Everyone has his own way.
Yaani vile utakavyokuwa unasoma Biblia kwa utaratibu mwanzo mpaka Ufunuo, kuna mstari ambao utakutana nao, utasikia alamu inapiga ndani ya moyo wako, utasikia amani inaanza kurejea, maana amani ndiyo sauti ya Mungu.
You will read from Genesis to Revelation. Then the line will meet. You hear the alarm in your heart. The peace will restored. The peace is the sound of God.
Utasikia kitu kinagonga ndani yako, utaanza kusikia ghafla unaanza kupata furaha ya faraja.
You have something knocking in your heart. Suddenly
Yaani mara baada ya kufika kwenye hilo neno, moyo wako unapata amani.
reading that word, you have to get peace.
Basi unatakiwa kukamata hilo neno, kuliatumia, kutembea nalo siku zote za maisha yako.
You may hold the word and walk in all days in your life. Hallelujah.
Maarifa ambayo yalifichwa kwenye vitabu, na ndio ugonjwa wetu sisi wa Afrika.
The knowledge that is hidden in the books. That's our disease, Africans.
Unaweza ukamwambia mtu vitu vizuri
You may tell someone good news, very blessing ones.
vya baraka na namna ya kumfikishia,
They will how to reach.
ukamfichia kitu kidogo tu,
You may hide something
hasa ukiviweka kwenye vitabu.
that is in the books.
Kuna mwanandoa mmoja alikuwa anafunga ndoa kanisani,
There's someone who is married in the church.
na wakati anafunga ndoa, walipomaliza pastor akasema nataka niwape zawadi.
When they are married each other, and the pastor give you a gift.
Kwenye ile zawadi katikati ya Biblia, maana zawadi ilikuwa Biblia, katikati ya Biblia aliweka cheki ya milioni 10
In the midst of the Bible, the gift was Bible. In the midst of the Bible, he put the check of 10 millions in the midst of the Bible.
katikati ya Biblia. Alafu ile Biblia ina zipu, ikafungwa na zipu vizuri.
Then there had been closed.
Na ile cheki aliibana na stapler kwenye karatasi moja kama hii ya Biblia, akachukua cheki akaiweka hapo, akaibana kwenye ukurasa mmoja, ili hata kama inatikiswa tikiswa isije ikaanguka.
Then he stapled it in the, so they never be dropped.
Maana yake kwamba kama atakuwa ni msomaji mzuri wa neno, iko siku ataikuta ile cheki.
The meaning that if the good reader of the Word of God, one day will meet with that check, that one, stay with that Bible, stay with that check.
Yule jamaa akakaa na ile Biblia, akakaa na ile cheki, wakakaa kwenye umaskini kwa miaka 6 mara baada ya kufunga ndoa.
They stay in the poverty line for 6 years after having married.
Biblia walipoipokea kwa pasta, walienda wakaitia kabatini, kama vile unavyoweka ile albamu ya harusi, albamu ile ya picha, akaiweka pale.
He received from the pastor. They put in the shelf. Like you put the album of pictures.
Maana albamu tunachora mara moja moja, napitia mara moja moja, ama nilipendeza basi hivyo, na ile wakaiweka pale Biblia.
They set the shelf. They set there in the shelf.
Walitembea kwa miaka 6.
They walk on the 6 years.
Pastor anaona kila siku anakuja kanisani,
Then the pastor saw them in the church.
ile milioni 10 haijawasaidia wa watu, mbona wabadiliki?
Did it not help them? Why they never change?
Wanakuja miaka 6, zile nguo za harusi mpaka zikachanika.
6 years. Even the garments were being torn.
Yule bwana harusi suti hiyo hiyo kila siku ibadani mpaka ikachanika.
Every day in the same suit until being torn.
Cheki ya milioni 10, maana cheki ina expire ndani ya siku ngapi?
The check expired 7 days.
7. Hello. Siku ngapi?
Hello? 7 days it expired.
Siku 7 tu cheki ina expire. Mpaka ilipofika miaka 5, miaka 6.
Until 6 years.
Siku moja pastor akawaita.
One day pastor called them, told them to come.
Akamwambia naomba mje. Alafu natamani mje na ile Biblia niliyowapaga zawadi. Mko nayo?
I wish to come with the Bible.
Na wao walidhani wanaulizwa kama ni watunzaji sana wa Biblia.
They thought they'd be asking, like the good servant of the Bible.
Wakasema tuko nayo pastor ile Biblia. Tuliitunza sana.
We serve the Lord.
Pastor akasema naomba mje nayo.
The pastor told them to come with it.
Wakaja na Biblia.
They came with the Bible in the office, in the meeting.
Wako ofisini kwenye vikao. Basi pastor alikuwa amebadilisha kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 5, alompa majukumu mwanamke na mwanaume.
Then, to give the respect to women,
Enyi wake watiini waume zenu katika Bwana, maana ndio haki.
the right, love your wives.
Enyi waume wapendeni wake zenu. Akawaambia naomba mnifungulie Waefeso sura ya 5.
Told them to open chapter 5 Ephesians
Mwanaume paka Waefeso sura ya 5.
until the fifth.
Alipofika Waefeso sura ya 5, anaikuta ile cheki imekaa kwenye ukurasa.
Read the Ephesians 5th.
Akasema naomba unisomee.
Then he told them to read.
Akasema hii Biblia ni ya tofauti, mbona ina karatasi nyingine hapa?
This is very distant, another paper
Akauliza hiyo karatasi haijawahi kutoka toka miaka yote, kumbe hujawahi kukutana nayo?
that has never been removed. We've never met with it.
Ameenda kwanza naiona leo.
Told them it is first
Ina maana miaka yote hukuwahi kufungua hii Biblia.
It means that you have never opened this Bible.
Kwa miaka yote ungewahi kufungua Biblia, hata kama ungechelewa ungerudi, ungesema cheki ili expire, lakini nilikutana nayo.
Even if you will delay, you may come. It has already,
Amen.
I met with it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wale watu wakawa walikosa milioni 10, cheki ilikuwa imeexpire na ile sadaka ilikuwa ya kanisa na ilishafanya kazi nyingine, biashara ikaishia hapo, na jamaa wakabaki na umaskini wao.
Though people lack 10 million, it has already expired. The offering of the church is already do another job. The business finished there. And they'll stay with their poverty.
Walifichwa sehemu ndogo sana kwenye neno la Mungu.
They're hidden very small in the Word of God.
Unaweza ukaweka hapa maji, si ndio?
You may put water somewhere.
Amen.
Amen.
Haya maji ukaandika hapa ni shilingi 2,000.
This water, you may write 2,000.
Unaandika kwa kawaida maji 2,000, na hapo ukaweka pembeni, ukaweka ukabadilisha kitu kidogo sana, ukasema H2O shilingi 500.
You write water, 2,000. You know, put aside. You may differentiate the thing. H2O, 500.
Biashara imeisha hapo.
The thing
Na mtu anaweza akafika akatoa mahali kwenye shilingi 2,000 akaiacha H2O ya shilingi 500,
may give it to the and may leave the H2O the same as water.
lakini maana ni ile ile moja.
The same meaning.
Hello.
Hello.
Mwambie mwenzako uko hapa.
Tell your neighbor, are you there?
Mwambie tena uko hapa.
Are you here?
Mwambie tuko wote.
Are we together?
Hapo kuna mahali tumekuacha.
Or we left you somewhere?
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add a club to Jesus.
Sasa Danieli kwa kuvisoma vitabu
So Daniel, by reading the books, he acknowledged that
akagundua yeye ni nani, taifa la Mungu linafananaje.
who is him, he, the kind of
Na alipojua tu kwamba Nabii Yeremia alisema tunapaswa kuishi miaka 70 tu, mara baada ya hapo ukiwa wetu umekomeshwa,
when he knew that the prophet Jeremiah said, live 70 years only, that desolation be stopped.
akarudi kumwambia Bwana, ulisema kwa kinywa cha nabii Yeremia, baada ya miaka 70 taifa hili ukiwa wake utakomeshwa.
Then he came to tell Lord, said through the mouth of Jeremiah, for 70 years this Gentile, desolation be dissolved.
Akavaa magunia, akaanza kuomboleza, amkumbushe Bwana ukiwa wetu uishe.
He was sackcloth. He lamented, to remind the Lord, desolation be ended.
Ndipo Bwana akasikia,
Then Lord here,
akalifanya taifa la Mungu likatoka Babeli na kurudi katika mipaka yake.
make the nation to come out from Babylon and go back to his boundaries.
Sababu ni maarifa yaliyokuwa yamefichwa.
The reason the knowledge that is hidden.
Hebu soma pale kitabu cha Yeremia, Yeremia sura 25 mstari wa 11 mpaka wa 12.
Read Jeremiah.
Yeremia 25, 11, 12. Soma pale. Alafu anasema maneno mazuri.
Say good words.
Ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo mema, mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
I know so that I think it is. Good thoughts. Thought of peace. Give you the hope in the end of the days.
Wewe uko kwenye changamoto, kwenye mapito, hujawahi kukutana na neno hili.
You are in the challenges. You've never been with this.
Kupoteza tumaini ni kazi nyepesi sana, lakini kama umekutana na hilo neno, Bwana unaniwazia mema na umeandaa tumaini siku zangu za mwisho.
Very easy to lose the. You meet with this. God will think you good. Prepare hope in the end of the day.
Kwa hiyo akitolewa mfalme wa Babeli, wewe utaleta furaha na amani kwangu, na tumaini litakuja siku zangu za usoni, siku za mwisho.
Given Babylon king, you give peace in me. Hope will come in the days to come.
Neno linakuinua, unaanza upya, unapata tumaini jipya, anza mwanzo mpya.
Then I will raise. You get new hope. Start new.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli.
The same as to Daniel.
Aliposoma akakutana na hayo maneno, akasema, kumbe umeandaa tumaini siku za mwisho.
He read and meet with these words. He say, wow, you prepare new hope. The days of end.
Kumbe na Nebukadneza unamjua, kwa hiyo ulituleta mikononi ukiwa unajua.
You know Nebuchadnezzar. So send you when you knew it.
Akaingia magotini, akaanza kumkumbusha Bwana, ambia Mungu, hapana, mateso ni makali, rudisha hilo tumaini ulioahidi.
So he kneeled down. Started to remind God. God, no, they are feeling very harsh. Return the hope
Umesema siku zetu za mwisho baada ya miaka 70 wewe utaleta tumaini, tunataka hilo tumaini sasa.
after 70 years. You give the hope. Give need hope.
Akasimamia maneno.
Return with these words.
Bwana anasema uliangalia neno apate kulitimiza.
Lord said he look the word, so may fulfill it.
Analiangalia agano.
He looked the covenant.
Kumbe nilishaweka agano na watu wangu watakaa utumwani miaka 70, alafu nitarudi, nitakuja nifanye kwa ajili yao.
I set the covenant with this. I stayed 70 years in slavery. Then return. I will give for them.
Sema amen.
Say amen.
Hebu uone kwamba Mungu alikuwa mwaminifu.
Look, God the way faithful.
Mungu ni mtunza maagano.
God the keeper of the covenant.
Hiyo miaka 70, unajua huyo mtu ni mtu mzima huyo, umri wake miaka 70.
Those 7 years, that is the altar. 7 years.
So umepita mapito na miaka 20 umekata tamaa.
So only 20 just discouraged.
Miaka 30 umekata tamaa.
30 you are discouraged.
Miaka 40 umekata.
40 you are discouraged.
Hao wakina Danieli walienda wakiwa wadogo Babeli.
Daniel was very young.
Ukisoma Danieli sura ya kwanza, wanachukuliwa pale wakiwa na majina yao: Anania,
Babylon. Only first Daniel. They were taken with their names. Ananias,
Mishaeli, Belshaza, akina Azaria, Azaeli, Majina mapya.
Michael, Belshazzar, Given new names.
Wakina Mishaeli wakaitwa Meshaki.
They are called Meshach.
Huyu Meshaki akaitwa Daniel.
Meshach called Daniel.
Wengine Shadrach, Meshaki na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Wakabadilishwa majina yao.
They were given names.
Wakiwa vijana wadogo kabisa, walionekana kuwa wana hekima, wana maarifa.
Jews were very with knowledge and wisdom.
Hapo Danieli anamsihi Bwana akiwa na umri mtu mzima, miaka 70 imepita, yuko Babeli.
Here Daniel, the girl with the white hair, with white hair, 70 years at the Babylon.
Halo, haleluya!
No, hallelujah.
Miaka 70 ni mtu mzima.
70 years, very elder.
Hebu ona katika hiyo miaka 70, Shadrach, Meshaki na Abednego wako kwenye tanuru la moto.
See these years. Shadrach, Meshach, and Abednego in the furnace.
Halo, tanuru la nini?
Lo, in the furnace, furnace be fired.
Moto umechochewa. Miaka hiyo 70 Danieli yuko kwenye tundu la simba,
These 70 years, down the den of the lion.
lakini bado wakaweza kumwonyesha Mungu wao katikati ya watu wasioiamini imani, katikati ya mapambano makali, katikati ya vita, katika nyakati zote hizo ambazo wanamwambia Nebukadneza hatuwezi kuisujudia sanamu, walikuwa bado hawajavisoma vitabu, hawajui kama kuna tumaini, hawajui kama kuna neno jipya, lakini bado imani zao zilikuwa pale pale pale
See, they show the God in the hard time. In the hard time, they told, never bow before your idol. They'll never read the Bible. They don't know about the hope. They don't know the new name. Till their faith was the same. Hallelujah.
pale pale.
They were the same.
Hatupendi kusoma neno, huo ni ugonjwa.
Don't like to read the word of God. That is the sickness.
Hatupendi kusoma Biblia,
Don't like to read the Bible.
maarifa mengi tunayakosa, tunakuwa washirika wadhaifu.
We lack a lot of knowledge there. We become very weak.
Hatupendi kusoma neno.
We don't like to read the word of God.
Ndio maana washirika wengi ni kama mipapai, dhaifu sana,
That's why, like people, very,
maarifa hawana,
they don't have knowledge. Yes.
hawana maarifa.
They don't have knowledge.
Maandiko yanasema kwenye Luka, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu.
They say the planter went to sow the seed.
Luka sura ya 8, alitoka kwenda kupanda mbegu,
He went to sow the seed. Sow the seed.
na pale kwenye ile sura 8 mstari wa 11 akatoa ufafanuzi akasema, mbegu ni neno la Mungu.
Where did the God?
Alitoa ufafanuzi huo.
He told that when he went to plant the seed, the first thing of being on the rocks, the people, they listen the word of God.
Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu. Mbegu ya kwanza kwenye miamba iliangukia ni watu wale ambao wanasikiliza neno. Amen.
Amen.
Na ile mbegu ikashindwa kutoa mizizi kwa sababu ilikutana na miamba.
And that seed failed to have roots to meet with the rocks.
Mbegu ya pili ikaanguka kwenye miiba, ikasongwasongwa na miiba, na iliposongwasongwa na miiba ikashindwa kumea, ikastawi.
The second seed on the thorns. Thorns. What is come with thorns? Failed to flourish.
Ni watu wale ambao wanasikiliza neno na mara baada ya kupata neno wanasongwa na shughuli nyingi za anasa na mambo mengi ya dunia.
The people, they listen to the word of God. After getting the word of God, they are just very busy with the things in this world.
Mbegu ya tatu ikaangukia kando ya njia, kunguru wakaja wakaidonoa.
The third thing, nearby the way, then the birds come and take it.
Watu wale ambao wanasikia neno, na hapa nataka niongee, wanasikia neno lakini kitambo kidogo adui anakuja anawaibia,
Those people listen the word. They listen the word of God. But after a moment, enemy came and robbed it.
anawaibia,
The enemy came and robbed it.
anawaibia. Akija anadonoa, anadonoa.
Take it.
Umekuwa dhaifu, rahisi sana adui wewe kukurubuni,
You became weak. Very easy kuibiwa na adui.
rahisi sana, kwa sababu huna maarifa.
Very easy. You don't have knowledge.
Kwa adui akikuletea jambo kidogo, kitendo cha adui kufanya attempt moja, akipiga on target moja, imo umefungwa.
Enemy may give you something. Action may attempt you. Attempt you, you are robbed.
Kwa ina maana pale golini kama tumeweka shati, hakuna golikipa.
Just like a
Haleluya, amen.
cat. Hallelujah. Hallelujah.
Wakati mwingine muonyeshe adui kwamba nina kitu.
Sometimes show enemy you have something.
Amepiga attempt ya kwanza, ambia hamna, upati kitu hapa.
You attempt one, say you don't have anything.
Ya pili ambia hapa hamna, upati kitu.
Tell the enemy, but you don't have nothing.
Ya tatu hapa hakuna, upati kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka inafika hatua adui mwenyewe anakubali, anasema hapa kweli
Until reach the stage, enemy may surrender, say yes.
hakuna shati hapa, kuna golikipa yuko kweli kuzuia.
There no the goalkeeper to stop it.
Lakini umekuwa kama pazia tu, upepo ukija huku
Like a curtain, may wind came, then the goals may enter.
magoli yanaingia tu. Mungu ni mwema.
God is good.
Kuwa dhaifu,
You became weak.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kuwa dhaifu, dhaifu kweli kweli.
You became weak. Very, very weak.
Kuna mtu mpaka adui kuja kumnyang'anya muujiza wake ni kazi.
Someone is very difficult to be stolen with his miracle.
Kuna watu wanatafutaga muujiza kwa kazi kubwa sana.
Others became very Miracle.
Anaingia kanisani, kanisa la baridi, hakuna maombezi, hakuna chochote, lakini yeye mwenyewe kama mshirika tu unamkuta yuko ndani ya kanisa hilo, anapambana, anajitutumua, anafunga mwenyewe, anaomba miaka na miaka mpaka Mungu anakuja na mjibu.
No intercession, but himself as he fight himself, pray until God answered.
Na akija kupata muujiza wake anauatamia na kuutunza.
When he got the miracle, he stands save it.
Sasa wewe ukija hapa, kwanza umewakuta watu wa moto, madhabahu ni ya moto, kila kitu kiko cha moto.
But you came here, you meet with people very hot. The altar is very hot. Everything is hot.
Lakini wewe tu kitendo kidogo cha kusoma neno la Mungu ili uweze kutimiza lile kusudi la Mungu imekuwa ni kazi ngumu.
The action to read the word of God very difficult.
Ni kazi ngumu.
Very difficult.
Haleluya. Ni kazi ngumu.
Hallelujah. Very difficult.
Wewe usiwaone watu wa dini wanajipambaniaga wenyewe.
The religious people struggle for themselves.
Hawana viongozi ambao wanaweza wakawasaidia kiroho.
No one may help them in spirit.
Wenyewe wanajipambania.
They fight for themselves.
Unamwona kidogo akikaa anachomoka yuko kwenye maombezi, anajipambania mwenyewe.
They go to fight for they are very weak.
Viongozi wao ni dhaifu kiroho. Sasa wewe uko na kiongozi wa kiroho, uko na madhabahu yenye moto, bado kusoma neno pia huwezi.
You have to read the spirit. You have the altar with the hot. Still to read the word of God will fail.
Maarifa pia una.
You have no knowledge.
Anakushinda hata mtu aliye kwenye dini.
You become someone in the religious.
Tofauti yako na mtu wa dini ni nini sasa?
What the distance between you and the religious people?
Tofauti ni nini?
What the distinct?
Ni dini.
What is the distinction?
Amen.
Amen.
Mungu ni mwema.
God is good.
Aya, Zaburi ya 119 mstari wa 105, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 mpaka wa 15, Yohana sura ya 8 mstari wa 47, Yohana tena sura ya 14 mstari wa 17b.
Samson.
Narudia tena, Zaburi, fungua hapo. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Chapta kusoma hapo.
Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Rudia tena kwa sauti.
Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Naomba mgeukie jirani yako, mwambie neno la Bwana ni taa ya miguu yangu.
Turn to your neighbor, tell her the word is the lamp of
Soma sasa.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ndiyo. Neno lako ni taa ya miguu yangu.
your word is the lamp of my feet.
Asiye na neno maana yake anatembea gizani, anapapasa.
Who has no word is walking on the darkness.
Unatembea gizani mpaka lini?
You walk in the darkness until
Kama hujui neno la Mungu maana yake wewe ni kipofu kama vipofu wengine.
you are blind if you don't have the word of God.
Unatembea gizani.
You walk in the darkness.
Kwa hiyo utakuwa unapapasa.
You just
Hutaweza kujua mtumishi wa Mungu ni nani na asiye mtumishi wa Mungu ni nani.
don't know who is the servant of God.
Kwa sababu huna neno.
You don't know the word of God.
Unapapasa.
You're just trying to see.
Unafanya kubahatisha.
You're doing by chance.
Ukisikia mahali fulani wametangaza na wewe huko huko.
Declare you're going there.
Huna neno.
You have no word of God here.
Huna neno linaloweza kuprove kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, nimsikilize.
You don't have word of God. That may approve. This is the servant of God. Let me listen.
Huyu anaweza kanisaidia.
This may help me.
Kwa sababu huna neno.
You don't know the word of God.
Hata mtu akiongea maneno ya kawaida wewe unayaona ni maneno ya Mungu.
When someone may talk in normal ways, you see that the word of God.
Kwa sababu huna neno la Mungu.
You don't have the word of God.
Aliye na neno la Mungu atalijua hili ni neno la Mungu, na aliye asiye na neno la Mungu pia ni ngumu kugundua.
What the word of God may not, you may differentiate.
Ni ngumu.
No.
Neno lako ni taa ya miguu yako. Kama huna neno, hauna taa kwenye maisha yako.
Your word is the lamp. If you don't have a word, you don't have a lamp in your life.
Neno ni Yesu mwenyewe.
The word is Jesus himself.
Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno,
In the beginning of the word,